Siku zote mvuvi ndio anajua mahali pweza alipojificha. Njooni mnizike na waalikeni msibani. Si maneno yangu bali fikra zisizooza za mababu zetu waliomwaga damu zao kuipigania Afrika, kupambana na maharamia waliotaka kuipora ardhi yetu, ardhi ya malalo ya Wanatunduru. Bado kuna kizazi cha vijana wa leo ambao kwa kiu ya kutaka eneo lao liwaneemeshe wanafungua kinywa kusema mazuri na changamoto zilizopo kwa nia njema. Wa mitaani wakasema, sokoni nao wakateta kwa uwazi, huku wakiwa na tumaini kubwa toka kwa mkuu wa kaya nzima ya Ruvuma kuwanyooshea mapito yao.
Maisha ya vijana kiuchumi kwa Tunduru hii, tegemeo lao kubwa ni kilimo, ila kilimo changamoto nyingi ambazo tunakuwa tunakutana nazo. Ila vijana walio wengi wakitoka kwenye kilimo, basi biashara zao nyingi, biashara zao kubwa ni bodaboda kama hivi tulivyo sisi hapa. Kwa hiyo nikizungumzia biashara za vijana kwa ufupi ndio iko hivyo. Sisi tunategemea sana vijana walio wengi hapa ni bodaboda. Ila kwenye bodaboda ndio tunakutana na changamoto nyingi sana. Mfano ile changamoto moja hapo ambayo nilikuelekeza, kama sasa hivi bei ya mafuta ni kubwa sana. Ila ikiwa unachukua mteja unafanya naye safari, yani makubaliano ya bei inakuwa chini sana, lakini ili uweze kumshawishi mteja akubali kutoa kiasi ambacho wewe unakihitaji, sasa hivi mteja wa namna hiyo hayupo. Na kwa siku mtu kulaza hata shilingi 5,000 nyumbani, kwamba mzunguko wako umefanya fanya umepiga piga 5,000 hii kuweka inakuwa vigumu. Yani kinachotokea hapa sasa hivi tunajiimu tu vijana wengi kwenye hizi biashara, ila ikifikia saa 12 hakuna kitu. Kinachotokea sio wengine hatukuzoea kukaa mpaka saa 4 kibiashara, ila tunafika sasa hivi mpaka saa 5 saa 6 tunalazimika kufanya hivyo ili mradi tu kwamba labda tutapata chochote. Na hiki kinatokea, yani changamoto nyingi za wafanya bodaboda kukutana nazo mitaani huko, kwa sababu ya tunafanya biashara hizi kwa kujiamini tu na kujikubali kama acha tufanye, lakini changamoto nyingi tunakutana nazo za majambazi, au kunyang'anywa nyang'anywa na pikipiki na kuibiwa. Vijana wengi hawataki kushiriki kwenye kilimo cha korosho, labda kama nilivyokwisha kusema kwamba mtaji. Kwanza nimesema mara ya kwanza hapa sisi tulio wengi, ikiwa tuna shamba la korosho, basi ujue haya mashamba yetu hayo ni ya wazazi wetu, ila sio kuandaa si wenyewe vijana mashamba mpaka sasa hivi tukapulizia tukapata, bado si ni vijana wadogo sana. Kwa hiyo waliokuwa na wazazi wao na maeneo wale ndo wanapata na wanakuwa na dhamana ya kupewa mashamba na kuyapulizia, ila sisi wengine mashamba hatuna, ila tunapenda kulima, mashamba hatuna. Lakini kuna wengine wana mashamba, mitaji ya kufufua mikorosho hiyo ili wapate pesa. Hakuna pesa, hakuna mwenye anaye. Tulio wengi hatuna hela. Kwamba asili ya kilimo inahitaji mtaji kidogo, lakini sasa issue ya mtaji sasa hivi ni mtihani kwa sababu uchumi umebana sana. Kwenye issue ya vivutio vya utalii kwa Tunduru hapa, mimi niseme tu kiujumla, hiyo elimu sisi bado hatujapewa. Tunajua kama tuna mali asili ya Selous, ila kuhusu issue ya vivutio, hiyo elimu sisi hapa hatuna. Tunajua tu kama tuna mali asili tu ya Selous, lakini vivutio kwetu hapa havipo na hatuvifahamu. Yeyote ukimuuliza kuhusu vivutio Tunduru hapa, labda ni watu ambao wapo kwenye mamlaka tu, ila sisi hatujui. Hali ya maisha kuna nyakati ilikuwa ngumu sana, ngumu kweli kweli, lakini kuna wakati ilikuwa kama imekuwa nyepesi fulani hivi. Baada ya kuingia tu mama huyu, ilikuwa kama imerahisika fulani hivi, ila baada ya muda tena bado kama vile hali ile imefanya nini, imerudi tena. Kwa hiyo kiujumla hali ya kiuchumi sasa hivi si mzuri.
Ukikutana labda na viongozi wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengine, unaweza kuambia nini kuhusu kuifanya hali ya maisha kwa vijana wa Tunduru waweze kuifurahia na kuipenda Tunduru yao?
Labda kwa mtazamo wangu ningeweza kuwaambia tu hao viongozi, kuna baadhi ya fursa ambazo ilibidi wazifungue, ilibidi wafungue fursa fulani Na hata hali ya kiuchumi kidogo iwe na muonekano, watu waone kitu ambacho wanakifanya, wawe na nguvu ya kukifuatilia. Na jingine labda kwenye ishu za mikopo, tunasikia tu kuna baadhi ya vikundi sijui vinapata kiasi wanaendeleza na mambo ya ishu za kibiashara, lakini sisi kwa kwetu huku sidhani kama kuna mtu ambaye amefanikiwa au kuna kijiwe ambacho amefanya hicho na tukaona kipi ambacho wamefanikiwa nacho. Lakini kwenye ishu za kampani kwenye serikali kwetu sisi, labda kwenye ishu ya kuweka sapoti kwenye mikopo, lakini pia kwenye ishu za mafuta nalo hii ishu ya mafuta inabidi waiangalie sana. Tofauti na hivyo, labda kama kuna mwingine ambaye anaweza kuwa na lolote katika hilo.
Kwa majina naitwa Saidi Mbela, ni mkazi wa wilaya hii ya Tunduru. Mimi ni kijana ambaye nipo hapa, nimezaliwa hapa, lakini kidogo nimebahatika kuzunguka miji tofauti tofauti na wilayani kwetu. Lakini upande wa vijana nimeona kuna utofauti. Sehemu zingine vijana wanapewa fursa nyingi sana, ikiwemo kupitia kazi zao kutengenezewa mazingira mazuri, kama bodaboda wanatengenezewa mazingira mazuri kwa sehemu zingine, madereva bajaji wanatengenezewa mazingira mazuri kwa sehemu zingine, hata wale wa kwenye vikundi vya vikoba sehemu zingine wanatengenezewa mazingira mazuri, wanaishi vizuri sana. Mimi nilipenda sehemu zingine, lakini cha kusikitisha na cha kushangaza hapa kwetu halmashauri ipo, lakini sisi vijana tunahangaika wenyewe. Yaani sisi wenyewe tunahangaika. Miongoni mwa mimi kijana, mimi nimeunda kikundi, nimekizi vigezo vyote vya kuweza kupata mkopo, lakini kwenye kupata mkopo inakuwa ni shida. Uhakiki mara 10, tumefanya uhakiki mara 10 mpaka tunachoka. Umeona? Lakini pili, unajua sisi Wayao kila jamii ina taratibu zake, ina mila zake. Umeona? Kuna nyakati wazazi wetu wanapeleka watoto jandoni, lakini wengine wanapeleka watoto wao wa kike msondoni. Lakini sisi kuna wakati tulikatazwa tusiwapeleke watoto kwenye mila zetu sisi Wayao. Tunabaki tunajiuliza tufanyaje hapo? Na wakati huo kuna wakati serikali huwa zinahamasisha tohara, na sisi tunapeleka watoto jandoni, tunaambiwa msipeleke watoto jandoni. Tuelewe lipi jamani? Lakini pili, Tunduru kuna vivutio vingi, kama kuna hifadhi ya Selous, kuna mapango ya kale, lakini pia kuna historia kubwa sana hapa Tunduru na ni mjini hapa hapa, lakini sehemu nyingine, kuna sehemu nyingine Masonya amesoma rais wa Msumbiji. Lakini sisi vijana hapa ukiambiwa bwana, hebu zungumzia kidogo Wayao, mlitokea wapi, mtu fulani aliishi wapi, hakuna. Hakuna. Yani sisi tumefichwa, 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 tunahangaika wenyewe. Kwa hiyo mimi kama mwananchi kuna wakati huwa najiuliza, kweli mimi jamani nimezaliwa wilaya ya Tunduru? Ukitoka nje ya Tunduru, ukifika mbali huko Tunduru inatizamika kwa ukubwa, kwa upana. Lakini ukija hapa hakuna kazi. Na hapa kuna soko la madini hapa. Hapa kuna soko la madini. Lakini waulize vijana wenzangu walionizunguka kama wameenda kuchimba. Wanakuja wageni hapa wanachimba wanaondoka. Sisi tupo. Hii kitu jamani, sisi kama wananchi inatukera sana. Serikali itusaidie. Tunduru ni wilaya ya zamani sana, lakini bado hatuna msaada, hakuna wa kutokea kuja kutupa msaada. Kwa upande wa elimu, wilaya yetu bado hairidhishi kwenye matokeo, na hii inatokana na ugumu wa maisha. Sisi asilimia kubwa sana tunategemea kilimo, na wazazi wetu wanashinda sana mashambani, watoto wanabaki nyumbani. Sasa watoto wanavyobaki nyumbani, mtoto hawezi kwenda shule akiwa na njaa, lazima afanye ni vitu tofauti ambavyo havipendezi. Kwa hiyo mimi kama mimi nikikutana na uongozi, pengine nikapata fursa ya kukutana na uongozi, nitaweza tu kuwaambia Watutengenezee bado mazingira mazuri ya shule, bado shule haziko vizuri. Watu wanalazimika kufanya vitu tofauti ili mradi wakidhi mahitaji. Umeona? Sisi kiukweli tuna mazao kibao, kuna mpunga, kilimo cha mpunga, mahindi, mbaazi, wayao tunaita mbelemende. Vipo huku, lakini bei, yani sijui sisi sijui tumemkosea nini Mwenyezi Mungu. Bei zetu sisi zitakuwa kila siku za chini. Umeona? Kwa hiyo mbaazi zikinunuliwa kilo moja shilingi 200, mtoto wa shule atapata shilingi ngapi? Mpaka kupata 1000 kilo ngapi hizo? Umelima kiasi gani? Eh? Sisi mimi nafikiri kikubwa zaidi, mimi niseme tu viongozi waiangalie Tunduru kwa umakini zaidi. Sisi huku bado, lakini kuna madini huku, na madini hayo sio ya kuchimba. Kuna madini, fursa nyingi, ila hakuna wa kutuongoza, na sisi hatuwezi kujiongoza. Tukijiongoza sisi tutapigwa viboko, tutapigwa viboko sisi. Sio kwamba hatuoni hizo fursa, lakini ukienda huku usifanye hivyo, ukienda huku usifanye hivyo. Sasa tuleteeni nyinyi hapo mabadiliko, tuleteeni nyinyi. Sisi wenyewe mnatukataza. Umeona? Watoto kila siku Mheshimiwa mkuu wa wilaya kila siku analia na watoto wa kike wasipate ujauzito, lakini inashindikana. Ajiulize kwanza chanzo ni nini, itatuliwe tatizo. Watawaona watoto kama watahangaika, hawawezi wakahangaika. Sehemu yoyote yenye maisha mazuri, hata elimu inakuwa nzuri kichwani. Huwezi kwenda shule ukiwa na mawazo kichwani.
Kuna makaa ya mawe yanatoka Mbinga, yanapita hapa naenda Mtwara, yanawanufaisha vipi nyie wana Tunduru?
Sisi bahati nzuri umeniuliza kitu ambacho kinaniumiza kila siku kichwani mwangu, na nilikuwa sielewi nipeleke wapi malalamiko yangu, lakini bahati nzuri Mungu inshallah amenisaidia. Makaa ya mawe kila siku za Mungu tunaona magari yasiyopungua 50 60, lakini sisi wanatunduru hatuna faida navyo hivyo vitu. Makaa ya mawe yanatoka kwetu. Mimi mpaka huko migodini napajua, mpaka wakazi wa huko migodini wanaoishi pale migodini hakuna wanachofaidika, lakini gari kila siku humu tunaziona zinapeleka huko, wananufaika watu wa mbele. Huku kusini kwetu huku kuna gesi, lakini uliza mitungi ya gesi huku tunauziwa shilingi ngapi? Alafu wanakuja kunufaika watu wa Kenya bei ndogo. Inakuwa haipendezi. Sisi wananchi pia tunalipa kodi, tunalima mashamba tunalipa kodi, tunanunua bidhaa tunalipa kodi. Kwa hiyo na sisi pia tutengenezewe mazingira mazuri, ili na sisi mama tusimlalamikie ubaya wa aina yoyote. Sisi mama tunampenda, lakini vitu ambavyo vinahitaji ukweli lazima tuseme ukweli. Makaa ya mawe yanaondoka. Yaani ndugu zangu mnaoniangalia wa mbali, makaa ya mawe kwetu huku yapo hivi kibao, lakini sisi wenyewe hatunufaiki na chochote. Barabara tu za mitaa hizi mpaka tuminyane minyane sisi wenyewe hapa, wakati makaa ya mawe nini mpaka nakosea, wakati makaa ya mawe yanaondoka. Nilichotegemea kitu chochote ambacho kinaleta faida kwa nchi za jirani. Jamani, keleleni, mimi leo Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza ambacho wao wanakizingatia, sehemu yoyote ambayo wanatoa vitu vya msingi kabisa vinaenda nje, sisi wenyewe lazima tunufaike. Kuna kipindi kulikuwa na madini hapa yalikuwa yanaitwa kopa, yalikuwa yanatokea Mbesa. Tulikuwa tunaona gari zinakuja kukusanywa hapa, kopa zinaondoka zinakwenda huko. Umeona? Lakini wananchi barabara mbovu, baadhi ya vijiji, kijiji chenyewe ambacho kilikuwa kinatokea hizo kopa hata umeme hakuna. Ukiomba kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Ukienda kulalamika unapewa vitisho. Sasa sisi tukaishi wapi? Viongozi wetu ni wao. Inatakiwa vilio vyetu wavisikie. Umeona? Nehe, nilisahau. Narudi pale pale kwenye madini. Muwesi kuna madini, kuna madini kibao na wageni hapa wapo. Lakini hakuna tunachonufaika sisi, hakuna. Hakuna. Tumeonja kalami mpaka bajeti itoke huko, bajeti ya kitaifa, lakini hapa hapa hakuna tunacho. Pesa hizi zinaenda wapi? Pesa zinaenda wapi? Mimi jamani,
Zungumzia kuhusu vijana kushiriki kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kwa sababu na karibu na Msumbiji huko, mnashiriki vipi?
Kwenye masuala ya ulinzi na usalama, vijana tuko tayari Yaani kulinda, kujilinda sisi wenyewe na kulinda mipaka yetu. Lakini swala liko pale pale, tunaangaliwa tu. Tukisema tujitolee kulinda mipaka yetu, kufanya ulinzi, tunaambiwa sisi ni wahalifu. Ikitokea mtu anakuja hapa kiholela holela, ukimpeleka kule, ushirikiano hakuna. Miongoni mwao mimi nilishawahi kumpeleka mtu ambaye simuelewi kule, nikaja nikakutana na maswali baada ya kuulizwa yeye, nakutana na mimi ambaye nimetoa ushirikiano, naulizwa maswali mimi, umempata wapi, ilikuwa kuwaje? Muoji yeye, sio mimi. Sasa kupitia hilo, kuna wakati mwingine vijana tunatamani sana kujiwekea ulinzi sisi wenyewe. Bodaboda hapa kila siku wanakabwa. Mimi mwenyewe nimekabwa kweli kweli. Kwanza kukosa nguvu siku hiyo nilikuwa nakufa. Nimekabwa na bodaboda ya kwa lakini sasa ushirikiano baina ya vyombo vya usalama na vijana viwepo. Sehemu zingine kuna polisi jamii, hapa kwetu hakuna. Hakuna. Hakuna polisi jamii hapa. Hakuna, shahidi Mungu. Sehemu zingine ukitembea kila mtaa kuna vijana kadhaa wamewekwa kwenye maeneo yale. Ukiingia kijana tofauti unahojiwa, lakini hapa hakuna. Tunaishi kama kuku wa mayai, hamna kazi. Kwa hiyo sisi tunataka serikali itusaidie, iangalie hivyo vyote. Sisi huku ni binadamu.
Nasema ni kweli, nachangia hoja ya yule mheshimiwa kwamba sisi tunabuluzwa sana, na tunabuluzwa kwa sababu tumeambiwa kwamba sisi ni waoga, yani tumefananishwa na ngili mbango. Yani mbango asili yake ni muoga, na yeye akishafukuzwa unaona anaenda mbele, anakaa ile jana juzi anarudi tena. Kwa hiyo kazi yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana sana vya msingi, lakini hatuzingatiwi. Yani nimeona habari hiyo kwa sababu sisi tuna korosho kama alivyosema mheshimiwa, sisi tuna madini ngapa, muesi, tuna uchumi wote na tuna miti hapa, tuna magogo yanasafirishwa yanaenda nje, tuna hayo madini yanaenda nje, kuna kila kitu huku kusini, hususan Tunduru. Lakini hapa pamekuwa duni kabisa. Yani pamekuwa unaweza ukasema afadhali ya sehemu moja hivi kule wanaita, nimeshawahi kwenda Singida Manyoni kule. Manyoni ni sehemu ndogo sana lakini ina maendeleo makubwa sana. Sasa nikawa najiuliza kwa nini kule kwetu kuna rasilimali kubwa sana, tatizo nini? Unaona, nikaambiwa na jamaa mmoja hivi nilikaa naye kwenye siti moja, akasema hivi, yani nyinyi kule mna akili sana lakini mlinyimwa elimu. Unaona? Sasa kama unanyimwa elimu, tafsiri yake kwamba unabuluzwa kiurahisi. Unaona? Kwa hiyo jambo lile nikagundua kweli mtu asiyokuwa na elimu na asiyokuwa na hela, unaona, anabuluzwa kwa namna yoyote kwa sababu hana mahala kwa kujitetea. Hawa waliokalia mpapa asilimia kubwa waliosoma wanatuburuza sana sisi kwa sababu wanajua sisi kilio chetu hakuna mahala kwa kwenda kukisawazisha. Hivi hapa katikati nashukuru Mheshimiwa Mtatiro. Alivyokuja Mtatiro, kiukweli yule bwana yule abarikiwe. Unaona, kuna baadhi ya mambo ameyanyosha, ameyaweka sawa kabisa yule bwana yule. Na anamuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee hivyo hivyo, na ikiwezekana yule bwana amalizie hapa pa kazi yake ikibidi. Unaona, kwa sababu kuna vitu amenyosha, hususan korosho. Mimi mwenyewe nimenyang'anywa korosho kule. Unaona, nanunua korosho, wamekuja polisi wananiambia wewe hizi korosho za Kangomba sijui za nini, wakati zinatoka shambani kwangu, lakini kama ni Kangomba au wanayeuza si wanataka kupata hela. Nimenyang'anywa, zimekuja kituoni kule, nimefuatilia hatima ya mwisho hakuna chochote. Lakini ukiuliza unaambiwa kwamba hao ni wayao, kilio chao hamna kwa kuenda kukipeleka. Kwa hiyo kuhusiana na jambo hili wakubwa, ni kweli kabisa kwamba rasilimali tunazo, isipokuwa tumenyimwa elimu. Na ndio maana hawa vijana wenzangu hawa, juzi kulikuwa na hoja wakati tumepewa hapo hivyo vibanda hivyo, afisa biashara alikuja akawa anatuambia hivi, hapa mlipewa kwa sababu ya kuweka miavuli, unaona, yani mjenge kwa kawaida tu kwa temporary. Lakini ilifikia sedi watu wenye pesa, wafanyabiashara wakubwa wakaenda kule juu wakatoa pesa, unaona, wakasema sisi tunalipa ushuru mkubwa sana, wakati serikali sha wajasiriamali waje huku. Matokeo yake wakagailisha habari ile ya kujenga vibanda vile vya kawaida, tukaambiwa kwamba kaeni tu hivi vinakibidi mtafukuzwa. Nikawa najiuliza sisi nani na hawa nani? Nikagundua jambo ni lile lile, mpaka yule afisa biashara akasema hivi, tatizo la nyinyi hamuhudhurii mikutano, kinachojadiliwa pale nyinyi hamkijui, nyinyi kazi yenu ni kulalamika tu. Nikagundua tatizo hili ni elimu, mtu asiyokuwa na elimu hajitambui, vitu vya msingi havijui, na ndio maana hata mikutano sisi hatuhudhurii na hata kuchangia hoja hatujui. Kwa sababu gani? Tunaanzia wapi wakati hatujasoma? Sasa kupitia hili nawaombeni Nyinyi wakubwa na ndugu zangu, hebu tuhudhurie mikutano, tuwe tunachangia hoja na tujiamini na tusomeshe hawa watoto wetu kwa gharama kubwa, ili kesho na kesho kutwa haya mambo yapungue kiufupi. Kwa hiyo ninawashukuru sana wakubwa, lakini hiyo lililozungumzwa ni kweli, tuna rasilimali kubwa sana sisi hapa. Unaona, tuna kila sababu ya hii Tunduru kuwa na maendeleo makubwa na kuwa na kila kitu, kwa sababu kila sababu tunazo za kufanya hizo. Kwa hiyo hiyo ni hoja yangu ya msingi, na ndio maana kunyimwa kule kwa elimu, na ndio maana dada zetu wengi wanapigwa mimba, na wanapigwa mimba kutoka kwa hawa vijana wa kaskazini, kwa sababu wanakuja hapa nakwambia hivi, mtoto mdogo tu wala hakatai. Tatizo nini? Kwa sababu ana njaa, na ana njaa kwa sababu amenyimwa elimu. Mtu kama hana elimu hajitambui, anaburuzwa tu kwa kila kitu. Na ndio maana sasa mababu wa huko asilimia kubwa unaonea huruma. Yaani walishazaa watoto wawili, sasa hivi wana watoto 10, wajukuu wamebanana namna hii, kwa sababu wanazalishwa wanaachwa tu. Hii yote kwa sababu ya kukosa elimu. Kwa hiyo nina uchungu sana kwa ajili ya hili, lakini hili lilifanywa na ukanda maalumu. Waliamua kwamba huku kubinya kwa makusudi, unaona, ili sisi tuendelee kufanya nini? Tuendelee kuwa duni, tuendelee kuwa maskini. Kwa hiyo ninamshukuru sana mheshimiwa hayati marehemu aliyofariki yule, alikuwa ananyosha mambo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Baadhi ya vitu mimi namkubali, na alivyokuja huyu Mtatiro kuna vitu ameviweka sawa sana, na Mungu ambariki kweli. Unaona, kupitia hili mimi ninafikiri ndugu zangu wana Tunduru sasa hivi amani imeshapatikana na uokozi upo, isipokuwa tufuate ule utaratibu na muongozo tunaopewa na wasomi. Tukishafuata huo uongozo na nini, hayo maelekezo ya wasomi, sisi tutakuwa salama, kwa sababu msomi akikwambia bwana kuna hili kuna hili kuna hili, yeye amesomea, amekaa kwa muda mrefu, unaona. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwe tunahudhuria vikao kama hivi, tuwe tunahudhuria mikutano, tuwe tunatoa hoja zetu. Kama wewe una uwezekano wa kuongea, basi mtafute mwenye kipaji cha kuongea, kwa sababu mtu unaweza ukasoma sana lakini ukashindwa kuwa na kipaji cha kuongea.
Kero yangu mimi kuhusu hospitali ya wilaya, wanasema wajawazito bure, ukiwa mjamzito bure, ukienda hospitali na ukiwa na uchungu, gloves unanunua, maji ya uchungu unanunua, panado unanunua. Sasa bure hapo, bure yake nini? Wanatutangazia kwamba wajawazito bure, na unapoenda hospitali pale unajizuka, unasema vitu vipo hospitali, tunanunua huku mpira, beseni, nguo, tunajua gloves, vitu vyote vipo hospitali. Ukifika hospitali wakikagua kwenye beseni, mbona mpira hamna? Mbona maji kama uchungu ukizidi, kama unakuwa uchungu mdogo, inabidi kuongeza maji ya uchungu. Mbona maji ya uchungu hamna, unakuandikia pale, unaenda kununua. Sasa hapo huduma bure kwa wajawazito, huduma gani?
Hebu tuambie wakina mama wa Tunduru wanafanya shughuli gani za kujiingizia kipato na labda wanakutana na changamoto gani?
Pana shughuli nyingi sana, mamalishe, wanauza mboga mboga, wanauza miogo, wengine wafanya biashara wakubwa hapo ndani wanauza maduka.
Changamoto gani wanakutana nazo na nini kifanyike ili muwe na maisha mazuri?
Kama haya masuala ya mikopo, wanasema mikopo watu watano watano, vikundi. Mimi mwenyewe nimefuatilia mpaka leo hii sijapata. Mkapiga passport, unapiga passport, unawatafuta wenyewe wale pale, jamani tayari, nenda mnarudi. Nendeni mnarudi. Watu wanasema wajasiriamali mchukua kundi watu watano watano. Mnatafuta watu watano, mnapiga passport, mnaandaa vitu vile vyote. Ukienda mnayumbishwa mpati. Kama mimi saizi huu hapa saizi mwaka huu nafuatilia sipati, na mimi mjasiriamali. Wanaonijua Tunduru wote mimi mjasiriamali. Sijapata mpaka leo mkopo. Mimi namuomba Mama Samia kwa sisi wanawake wa Tunduru atusaidie kama hii mikopo anayesema mwenyewe Mheshimiwa Mama Samia kwamba mikopo ya wanawake wajasiriamali kila mkoa, kila wilaya inatoka. Kwa hiyo kama wilayani kwetu Tunduru huku kuna watu wanapata, kuna watu hatupati. Kwa hiyo nachagua. Kwa hiyo mimi nasema kwa wanawake wenzangu wa Tunduru, namuomba Mama Samia swala hili alifuatilie. Tupate mikopo watu wote, wasichague kwamba fulani apate fulani apate.
Kilio, kilio, kilio sana, wakati mwingine machozi haitoki tena. Kilio cha samaki hakina machozi, machozi imebaki majini. Kilio cha samaki hakina machozi, machozi imebaki majini. Kilio.
Siamini kwa utawala huu wa sasa utakubali kilio cha samaki hawa wadogo kiende na maji. Eneo hili la soko kuu Tunduru ni muhimu, kwani wakulima wengi baada ya mavuno pamoja na wafanyabiashara wadogo Hujikusanya na kujipatia riziki zao kwa kuuza bidhaa hizo kwa Wanatunduru.
Naitwa Mohamed Ngaunje, mwenyekiti wa soko la Azimio. Soko letu la muda mrefu na maana tunaita soko la Azimio, limeanza miaka ya 70. Soko letu lina maduka zaidi ya 300. Kuna maduka ya jumla, maduka ya rejareja, wauza samaki, mamalishe na biashara ndogo ndogo. Biashara ni mzuri, sio mbaya sana kulingana na hali ya uchumi ilivyo, lakini soko letu lina changamoto kidogo. Changamoto zetu, tuliongea na mkurugenzi atutengenezee mageti, lakini mpaka sasa mkurugenzi hajatujibu chochote, mageti yetu hajatengenezwa. Kwa hiyo kuna changamoto kama za ulinzi, tuliomba tupatiwe walinzi kwa sababu kuna walinzi kiholela ambao wanasababisha wizi wa mara kwa mara. Mfanyabiashara anafunika biashara yake, unakuta wale walinzi wenyewe ndio wanahusika, watu wengine wa nje wanahusika kwa wizi. Kwa hiyo tuliomba ulinzi kwa mkurugenzi ili tupate ulinzi wa pamoja, lakini bado mkurugenzi hajawa tayari kutusaidia. Hapa mabanda yako karibu 300 na tunalipa ushuru. Kuna mabanda tunatozwa 50,000, kuna mabanda 70,000. Ila ushuru na kuna meza kwa maana ya vizimba tunatozwa 6,000 kila mwezi. Kwa hiyo hela inaenda halmashauri kama kawaida, tunachangia uchumi kwa asilimia kubwa tu. Mapato yetu ni makubwa, yaendane na uboreshaji wa soko. Soko halijaboreshwa kwa kiasi kikubwa. Tunatoa mapato makubwa, lakini kila tunapoomba uongozi wa halmashauri tutengeneze soko, hataki kututengenezea soko letu. Vitu ambavyo tukikaa nao wanatuahidi tu siku, kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, bajeti iko ndogo, lakini changamoto zetu ndio hizo. Kwamba sisi tunachangia kama kawaida, lakini sisi tunataka huduma. Tukitaka huduma sokoni, yaani zirudi kwa wananchi, zirudi kwa wafanyabiashara, inakuwa ngumu kidogo.
Wafanyabiashara wanasaidiwa vipi na ile 10% ya mikopo inayotolewa na halmashauri?
Baadhi ya wafanyabiashara wanachukua mikopo halmashauri. Kwa hiyo tatizo la mikopo lipo na wanaendelea kuchukua mikopo katika maeneo yote. Hilo halina shida. Lakini sijaelewa ni watu wangapi kwa sasa wameenda halmashauri kuchukua mikopo. Sina hakika na namba ya waliokwenda kuchukua mikopo halmashauri. Ila wanatoa mikopo kwa kupitia vikundi. Wanamama wapo, tunao wengi wanamama wako zaidi kwenye maeneo ya wauza samaki, wauza nyanya. Changamoto zipo ni hizo tu kwamba wanahitaji mikopo, lakini wanakabiliwa sana na dhamana. Hawana dhamana za kutosha kuchukua mikopo. Lakini sehemu ambayo ni rahisi kukimbilia ilikuwa ni halmashauri. Kwa hiyo nimekuambia sina namba nzuri zaidi kwamba wameenda halmashauri wanamama wangapi kwenda kuchukua mikopo. Sijafahamu sawa na watu wa halmashauri. Soko letu ni soko kubwa, linalisha kuanzia kusini yote wanachukua bidhaa hapa, hasa mpunga kwa maana ya mchele. Hapa tunategemea wateja wetu kubwa wanatokea Masasi, Lindi, Mtwara, Newala. Kwa hiyo tunalisha sehemu kubwa ya kusini. Mahindi pia, nyanya, tunalisha maeneo hayo ya kusini yote. Soko letu ni soko kubwa sana. Nikutana na waziri husika, tungemwambia tu tuboreshe soko letu kwa sababu soko letu tunahudumia maeneo mengi. Tuboreshe hali ya kiuchumi, tupate mikopo ya kutosha wanamama na vijana ili waendeshe uchumi wao, kwa sababu uchumi sasa hivi kama umekaa vibaya. Wanalalamika watu hawana pesa. Pesa mtaani hamna, biashara wanazo lakini hazitoki. Nafikiri wakipata kianzio kidogo cha kuongeza nguvu, biashara itakuwa mzuri. Ila wengi wanalalamika mitaji hamna.
Kuni ya akiba huicheka inayoungua jikoni, la moyoni huponzwa na ulimi, na asiyeona nafasi yake kamwe haoni hata akionyeshwa. Safari ya kilomita zaidi ya 85 toka Tunduru mjini mpaka Mkowela ilishika hatamu, eneo lililopambwa na utalii wa milima mikubwa ya mawe inayokupa taswira nzuri yenye mvuto wa utalii. Raha ya ngoma ingia ucheze. Ila kwa sasa mimi Manjuenu navua kibwaya, naweka ngoma chini, huku tukisubiri mapambazuko ya kesho tutakapopiga hodi kwenye himaya ya Bibi Kalimbwene Kuomba kibali cha kusema na mizimu yake.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zilinyesha, walithamini mila zetu, desturi na utamaduni. Sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi?
Ai mama, ai mama, ai mama, ai mama,
Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zina zimezidi.
ai mama, ai mama, ai mama, ai mama, ai mama.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.